Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.
Yes, karibu sana wewe mtazamaji wa BinaTv. Najua unaenjoy sana kuona unapata mahabari yote ambayo yanaruka kutoka hapa BinaTv. Na mimi niko hapa kuweza kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii niweze kujua nini ambacho kimehappen ili niweze kudondoshea wewe mtazamaji ambaye unanifuatilia. Lakini kubwa zaidi kuhusiana na Official Baba Levo, mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana, lakini achana tena msanii ambaye anafanya vizuri, lakini leo amekuja na kionjo chake cha wimbo wake mpya kabisa ambao unaenda kwa jina la Ame. Lakini pia kwenye hiyo ngoma bwana amemshikisha mkubwa Diamond Platnumz. Sasa bwana, kitu ambacho kimekuja kutake attention sana kwa mitandao ya kijamii na watu wamekuja kurusha maneno mengi sana kuhusiana na hichi kionjo cha mkubwa Baba Levo, ni kuonekana kama vile ametumia maneno ya kanisani, lakini pia inaonekana kama mtu ambaye anamwombea Baba Levo ni Diamond Platnumz. Sasa bwana, hatujui mistari ambayo iko humo, lakini pia inaonekana kuwa kuna mistari fulani imetumika ya dini. Sasa watu wamekuja kushuka ma comment mengi sana, lakini pia wakimtupia maneno mkubwa Official Baba Levo. Inaonekana hiyo nyimbo imetengenezwa na Esukizi, moja kati ya producer ambaye anatengeneza ngoma kali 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 sana kutoka pale WCB. Lakini pia nikaona sio mbaya sana niweze kupitia baadhi ya comment nijue wadau wanasemaje kuhusiana na hichi kitu ambacho Baba Levo amekuja kukiachia kwenye ukurasa wake, yani kionjo au ngoma ambayo inaenda kwa jina la Ame. Moja kati ya watu ambao amekuja comment hapa anaitwa Dula TX Dula ambaye amesema achia fundi, akaweka pale emoji za fire. Lakini kuna huyu hapa anakuambia Diamond humu ukauvaa usika wa Mwamposa kabisa. Inaonekana huyu anamtania Diamond Platnumz kuwa kaubeba uhusika wa Mwamposa. Kama unavyojua Mwamposa ni moja kati ya mchungaji ambaye anaupiga mwingi huku da. Lakini pia ukiachana huyu, kuna mwingine amekuja kuweka pale emoji ya fire. Lakini kuna huyu hapa ambaye amekuja comment hapa anaitwa Shob, anakwambia ngoma mbaya usiachie. Lakini kuna huyu hapa anakwambia miss comment chochote, akaweka pale emoji ya kucheka na hapo penyewe amesha comment, lakini anakwambia yeye a comment chochote. Kuna huyu hapa ameandika hivi, ikitokea itokee tu kaka, akaweka pale emoji za fire, akaweka emoji za mikono ya juu. Lakini kuna huyu hapa ambaye anaitwa Dalila amekuja comment akaandika namuona Pastor Nasibu. Inaonekana bado ni utani mwingi sana kuelekea kwa Diamond Platnumz. Watu wengi wanaenda kumtania Diamond Platnumz. Kuna huyu hapa anaitwa Davi anakwambia mji ulipoa sana. Lakini kuna huyu hapa anakwambia ameweka pale emoji ya kucheka. Kuna huyu hapa ameanza kwa kucheka, lakini pia anakwambia kuwa tulitegemea kitu kama hichi hapa ambacho kinakuja kuachiwa. Lakini kuna huyu hapa ambaye amekuja kushika comment ndefu sana kuhusiana na Diamond Platnumz Baba Levo, anakwambia kuwa inawezekana kuwa tunaona kuwa mziki wa Bongo Flava hauendi sehemu yoyote, lakini kikubwa kinachokuwa kinawafelisha wasanii wetu ni kuwa tunaona wakina Davido, wakina Burna Boy, lakini pia wasanii wa Niger wanaenda mbali na wanafanya vizuri sana, lakini hatujai kuona kuwa Diamond Platnumz watu wanasema kuwa ameshuka kimziki. Lazima waseme hivyo kwa sababu inaonekana kuwa kolabo zake ni za kina Baba Levo, kwa sababu levo zake ni za kina Baba Levo. Unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment anachokizungumza huyu mshabiki wa Diamond Platnumz, je, ni sawa na anachokiwaza? Kwa sababu naona mawazo yake yanakuwa anamaanisha kuwa mziki wa Diamond Platnumz watu wengi sana wanalalamika kuwa amedrop. Sasa vipi inawezekana kuwa mziki wake umeshuka na anakuja kufanya collab na kina Official Baba Levo? Mziki wake utaweza kutoboa au ndo yale yale kuwa watu wataenda kulaumu kuwa mziki wa Diamond Platnumz umedrop? Sababu tulikuwa tunategemea kuwa Diamond Platnumz anaweza kuwa anafanya ngoma sasa hivi na wasanii wakubwa wa Marekani huko, lakini pia tujue collab zake za nje kama kuna Chris Brown, kama tunavyojua bana, mkubwa Harmonize ametoka huko nje ameenda kufanya vitu vyake hivyo, shughuli zake za kimuziki, lakini pia anawakilisha taifa huko vizuri sana.